Tatu kali ndani ya Zinazokiki, na leo daktari wa burudani Bob Danta yupo na mkali wa Sinza. Kwa hiyo tumcheki.
Zinazokiki namna hiyo basi, na tunakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kubaki nasi na kuendelea kutazama TBC1 Zinazokiki. Bob D, Bob Danta namna hiyo nasonga mbele. Asante sana kwa Judith and Eliza, lakini pia tunashukuru sana Serengeti Light ambao wanaendelea kutudhamini na kutupa nguvu kubwa kabisa kuendelea kubaki na wewe. Zinazokiki leo katika jiji la Dar es Salaam, kama unaweza kuliona namna hiyo, tupo na mkali kutoka Sinza, Sinza, Sinza Star. Yes I Mansuri, inakuwaje?
Oe, bwana fresh sana bwana, fresh sana.
Mambo vipi? Amani? Long time brother.
Amani kabisa. Long time no see bro.
Yeah man.
Yeah man.
Vipi?
Bwana alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Yeah man. Mungu anasaidia, Mungu mkubwa, tuko na afya njema. Wanasema mtaji wa kwanza ni afya njema, afu ndio mtaji mwingine inafuatia.
Ndio. Nafuata.
Yeah, huwezi kufanya movement yote kama hauko na afya njema unaumwa. Yeah.
Vijana wanawaita wakongwe, wewe nawe ni mkongwe.
Mimi niite jina lolote as long as mimi nafanya movement zangu na zinaenda, wewe mimi hilo jina kwangu mimi sio tatizo. Ndio maana hata mimi ukiniita Underground King nitaitikia, ukiniita Sinza Star nitaitikia, ukiniita Mansuri nitaitikia. Though AK yangu kubwa naitumia sasa hivi ni Sinza Star.
Sinza Star.
Yeah.
Ni Mansuri huyo, mbali ya kuwa ni mwanamuziki, mwana hip hop, mwanaharakati, anafanya mambo mengi, lakini pia naye ni mchezaji wa mpira na anaambia ni striker kama alivyokuwa super sub striker Bob Danta, lakini yeye ni striker. Mansuri, unacheza namba ngapi ukiwa uwanjani?
Mimi ni striker wa 9 au 10, lakini sana sana zaidi ni wanachezaga namba 9.
Kwa kama nikikufananisha labda Ronaldo de Lima hivi,
Dilima sio favorite yangu.
wewe unamkubali nani zaidi?
Mimi bwana Dinho bwana, mimi ndio katika watu ambao nilikuwa na nini, Ronaldinho ndio mtu wangu kabisa, ndio favorite.
Hasa kwenye namba ambayo unacheza, mbona ucheze namba ya Dinho?
Sawa, lakini kwa kuna mtu unaambia wewe unamzimia kama role model, si lazima unacheza. Unajua unapokuwa mtu role model.
Sawa, ukiwa ambao unacheza namba 9 kama nani?
Mimi nifanishe na Saidi Mwamba Kizota ambaye ni marehemu.
Asante sana Saidi Mwamba Kizota. Basi namna hiyo ndani ya Zinazokiki, wasanii wanafanya mengi na kuna wengine wanaingia kwenye biashara, wengine wanafanya vitu kama hivyo. Moja ya vitu ambavyo walikuwa wanavipenda sana pia ni kupiga pamba na kuuza pamba, si ndio?
Kupiga pamba hilo sasa ni nani, tuweze kusema eti mimi napenda kupiga pamba na nini. Oh, ushakuwa artist lazima uonekane uko fresh.
Kuna watu lakini kuna watu hawapendi yani kuvaa yani kwake sio favorite, yani sio kitu ambacho anakiwaza.
Lakini atembee akiwa mtupu, anavaa nguo pia.
Of course, lakini kawaida. Kawaida.
Sasa kwani kuna kawaida na nguo za namna gani?
Wewe si unaona mwenyewe ulivyotupia ni mitupio kwa hata.
Yeah, bwana mimi wanadili na vitu hivyo vya nguo, kuuza brand zangu mwenyewe za Sinza Star, caps, t-shirts, CDs ndio vitu ambavyo watu tunadili navyo sana kama hatudili sana na muziki kuingia studio.
Okay.
Yeah.
Okay, kikubwa ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Mansuri ni sasa ujio wake mpya mara baada ya kukaa kaa muda fulani, lakini nakumbuka alitoa kitu fulani hapo romantic na mambo ya mahaba kama nilivyokuambia kwamba lakini hakufanya video. Sasa hivi ameamua kuja kabisa na kazi mpya. Tuambie ujio wako huu rasmi una wakilisha nini Sinza na kwako mwenyewe Mansuri?
Ngoma ambayo nimekuja nayo sasa hivi inaitwa Jitihada. Jitihada ni ngoma fulani ambayo ni positive, sababu unajua sisi tunakaa sana mitaani na hivi idea nyingi tunazipata tukiwa kwenye mishe zetu za mtaani. Yaani unakuta watu wengi wanakuwa wanalalamika maisha, mwingine analalamika kapitia changamoto anapitia nyingi labda na hivi na hivi. Unaona watu wengine wanakata tamaa kabisa, wanakuwa na mtazamo hasi tena mtu anaenda anapotea kabisa, mwingine anakuwa mlevi kupindukia sababu labda changamoto zimemzidia. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo unaonyesha watu kwamba hauko peke yako. Tunapitia changamoto watu wengi. Mimi mwenyewe nishapitia changamoto way back, kwa sababu hii ni mistari ambayo niliandika mwaka 2006 nikiwa hii mistari ya Jitihada ya niliandika mwaka 2006 na idea ilikuja nikiwa kwenye usafiri natoka Tanga narudi Dar.
Hii mistari ambayo sasa hivi una release.
Kwa hiyo wakati nimekaa ile dirishani naangalia njiani watu wanachota chota maji vijijini, tunajua zile tushaiacha Tanga mjini.
Yeah.
Tunatoka sasa huku nje nje huku. Zile misho watu wanafuafua mtoni na nini. Kwa wakati nimekaa hivi naangalia nikaona tu imenijia hiyo idea yani ya kuandika tu hizo struggle yani za tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio ikaja nikaanza kuiandika kwenye simu na save, naandika kwenye simu na save, naandika mistari kadhaa na save. Kwa mpaka tunafika Dar nikanishapata ni ile framework kwamba nataka kuzungumzia nini. Lakini sasa najizungumzia kama mimi ndo najielezea, mimi ndo navahusika na mimi ndo niko na hizo struggle zangu.
Ili kumuonyesha yule ambaye amekaa nyumbani anapitia hizo changamoto kwamba hauko peke yako. Hata mimi napitia changamoto, lakini hujawahi kuniona eti mimi sijui naongelewa labda nimekuwa mlevi mbwa ama nimekuwa nafanya vitu vya ovyo kwenye jamii sababu tu na stress zangu. Alafu watu wanashindwa kuelewa kwamba unapokuwa labda unajipoteza mawazo, unalewa sana, si kwamba ndio umesolve ile tatizo, kwamba umejisahaulisha. Ukirudi katika hali yako ukiwa sober kwamba zile shida ziko papa zinakusubiri. Kwa hiyo jaribu kuendelea kuwa positive and stay strong. Ukilose focus maana unazidisha matatizo zaidi. Kwa hiyo ni ngoma ya Jitihada, naelezea ni mitikasi yangu mimi nilivyoanza, kwamba ushakutana na watu wako wa karibu ambao unawategemea wakakusaliti, ushaupoteza wazazi, ushakuwa kwenye situation uko mwenyewe unajua na uko peke yako katika dunia. Lakini mpaka leo Mansuri ni mmoja wa watu ambao wanaheshimika kwenye sanaa. Naweza niko proud na hicho kitu kwamba hatuna sifa sifa mbaya mbaya. Ya tuseme kwamba tuko perfect, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo tusiwe mfano mbaya.
It's beyond, baby.
Yeah.
Papa, Papa, Papa.
Ni kama nipo jangwani, kama siyo nyikani, kama nipo gizani, ndani ya mwana ndani, naitafuta nuru iliyopanda thamani ya jua ama ya mwezi, kwa udi na ubani, pande kuu za dunia zote nimezunguka, milima nimepanda na mabonde nikashuka, nilishanyeshewa mvua nikakauka kwa jua, walishanisaliti watu wangu wanaonijua, hakuna nilicho nacho bali yangu akili, popote nasimama pasina kuwa mhimili, nimepitia mengi ndo maana moyo jasiri, na bado kwenye kina kirefu ninasafiri, kichwani nyingi ndoto ni vipi zitatimia, nitoke kwenye msoto ni wapi nitapitia, pige moyo konde, mama linihusia, mwaneto usikonde, washikaji wananiambia yeah. Struggling, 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 struggling. Struggling, struggling. Struggling, struggling. Struggling, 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 struggling. Struggling, struggling, struggling. Dar es Salaam ndo mimi nilizaliwa kwa muda miaka 2, nikalinyonya ziwa la mama ambaye leo hayupo duniani. Hafsa Ndokeji, pumzika kwa amani, mi bado na struggle niweze toka gizani, hakuna mabadiliko tangu niache duniani. Namwomba Mwenyezi anioneshe nuru, awaepushe maadui wanaotaka kunidhuru. Bila yeye siwezi na wala kwake sijikwezi, yeye ananipa pumzi na hivi naandika tenzi. Sina budi kushukuru mpaka hapa nilipo, miezi 9 tumboni na mpaka hivi nilivyo. Wengine wanazaliwa na kufa papo kwa papo, hawaijui dunia angalau kidogo japo. Sina budi kutumia vyema huu wasaa ambao wengine waliokosa. Oh my God. Struggling, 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 struggling. Struggling, struggling. Struggling, struggling. Struggling, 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 struggling. Struggling, struggling, struggling.
It's beyond, baby.